Praise the Lord. Amen. Hey.
Amen.
Hey. Praise the Lord. Hey, you look angelic. Eh? Hey. Yeah. I think I should not miss heaven. If what I'm seeing, the Bible says, the eye has never seen how that place looked like. And when I look at you, you look angelic. And then the Bible tells me the eye has never seen.
Biblia inaponiambia kwamba macho
And me, I'm seeing things that are making me feel warm.
vinavyonaona
Hey, look at your neighbor and tell him or her,
mwangalie jirani yako na mwambie
Aki uko smart.
unapendeza.
You can have your seats.
Unaweza keti.
Praise the name of the Lord. Praise Jehovah.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Most High God.
Bwana asifiwe.
Praise Jehovah.
Bwana apewe sifa.
Let us praise the Lord for his goodness, his mercies endureth forever.
Tumshukuru Bwana kwa wema wake, fadhili zake zinaizidi.
He is a faithful God.
Ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye upendo.
He is a mighty God. He is a loving God. This morning I'm born again.
Asubuhi ya leo nimeokoka, ninampenda Bwana Mwokozi wangu binafsi.
I love the Lord. He is my personal Savior. I have found favor in his presence.
Nimepata kibali mbele za uwepo wake.
He is a mighty God.
Ni Mungu mkuu.
Just want you to raise your hand as you are seated.
Pendo, inua mkono wako uketivyo hivyo hivyo.
Take a moment and speak to your heart.
Chukua muda na unene na moyo wako.
Take a moment and say thank you, Lord, for this day.
Chukua nafasi, sema asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo.
Tell the Lord thank you for giving me such a beautiful morning.
Ambie Bwana asante kwa kunipa asubuhi
Just glorify the Lord in the presence of God.
Mwarifu
Worship the Lord deep in your heart this morning.
mwabudu Bwana moyoni mwako siku ya leo.
Tell him he's a faithful God this morning.
Mwambie ni mwaminifu, mwambie ni mwaminifu.
He's a mighty and able God.
Ni mkuu, ni Mungu mweza.
Just worship the Lord. We are in the presence of God.
Katika
Do we have a worshiper in the sanctuary? Do we have a worshiper who can worship God? Do we have somebody who has found favor in the sight of God? Can you worship Jehovah? This place, the Spirit of the Lord is in this place. May we have a worshiper in the sanctuary. Can you stand on your feet and worship the Lord? Oh, glorify the name of the Lord. Worship the Lord in his presence. Worship the Lord because of his goodness. Worship the Lord because of his mercies. Glorify the name of the Lord. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Bwana.
We love you, Jehovah.
Penda Bwana.
We love you for your faithfulness, God. We love you because of your kindness.
Penda kwa huruma zako.
Thank you, Jesus. There is no other God like you this morning.
Hamna Mungu kama wewe.
We are in your presence this day.
Tuko uweponi mwako siku ya leo.
Minister to our hearts.
Yahudumie maisha yetu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
You can have your seat as we celebrate the Lord.
Naweza keti na kumshangilia Bwana.
Wow, wow, wow. Let us go to the book of Luke,
Neni katika kitabu cha Luka,
chapter 7,
Luka sura ya 7.
from verse 1. You can read for us in Swahili.
Naweza soma Kiswahili.
Verse 1.
Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa kwanza. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake.
You can read up to verse 9.
Nasoma mstari wa 4 hadi wa 9. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu mtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini Sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyo njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alimstaajabia, akageukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Understanding your authority.
Kuyaelewa mamlaka,
Understanding your authority as a Christian.
kuyaelewa mamlaka yako,
Understanding who you are as a child of God.
kuelewa wewe ni nani kama Biblia inatuambia
The Bible tells us that the Lord has given us power.
kwamba Bwana ametupa nguvu, ametupa mamlaka, ametupa nguvu, ametupa utawala.
He has given us authority. He has given us power. He has given us dominion. We are children of dominion.
Sisi ni watoto wa ufalme,
We are based in the understanding of dominionship.
tumejengwa katika ufalme.
The Lord has put us in authority.
Bwana ametuweka kwenye mamlaka.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
As a Christian, you need to understand that the Lord has given you authority over everything you see in this world.
Kama Mkristo kwamba Bwana na chochote
You are the person representing Jesus.
ndiwe unayemwakilisha
You are the person representing God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
ndiwe unayemwakilisha
You are the person seated here representing the heavens.
ndiwe mtu ukiwakilisha mbingu.
You are not just any other person.
Wewe si mtu
You are not any other woman.
wewe si mwanamke yoyote, wewe si mtu,
You are not any other man. You are not any other lady.
wewe si mwanamke yule.
The Lord is telling you this morning, I have given you authority.
Bwana anakuambia leo, nimekupa mamlaka,
I have given you power. Power sits in you.
nguvu zi ndani yako,
Power sits in you.
inakaa ndani yako.
You are a person of power.
Wewe ni mtu
You are a person of authority.
wewe ni mtu mwenye mamlaka.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
Praise Jehovah.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You need to understand yourself.
Wahitaji kujielewa, wahitaji kujua
You need to understand who you are. You need to understand your status.
wahitaji kuelewa hali yako.
Praise the name of the Lord.
Apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible calls us royal priesthoods, chosen generation.
Biblia inatuita ukuhani cha taifa teule.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
We are representing the heavens in this world.
Tunaiwakilisha mbingu kwenye dunia.
We are the representative of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Sisi ni wawakilishi wa Baba, Mwana na
And that is why we don't need to fear anything.
ndio sababu hatuhitaji kuhofia chochote, maana
Because we are created by the image of God.
tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na tuko hapa kuiwakilisha mbingu.
And we are here to represent the heavens. Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
The sickness of the servant he loved most.
And this man said, you don't need to come under my roof.
Na mtu huyo akasema, hata uhitaji kuja nyumbani mwangu, sema neno tu.
Say a word. Do we have a saint in the house?
Je, tunaye mtakatifu nyumbani ambaye yuko milimani,
Who is in the mountains? Who is going through trials?
ambaye anapitia changamoto,
Who is going through hardship?
ambaye anapitia magumu,
Who is going through hard moments in life?
ambaye anapitia mambo magumu maishani?
I have good news for you this morning.
Nina habari njema kwako asubuhi ya leo.
Tell the Lord to speak a word.
Mwambie Bwana
Tell the Lord to say a word over your life.
mwambie Bwana aseme neno tu.
This morning we have come to tell you, the Lord is about to say a word.
Asubuhi kukwambia karibu
The Lord is about to speak a word.
karibu
Our Jehovah is about to say a word.
karibu
And your sickness will be gone.
na ugonjwa wako utatoweka.
Praise the name of the Lord. When you read down there, we are not going to read because of time.
Naposoma na tutasoma kwa ajili ya wakati.
After Jesus had spoken the word,
Baada ya Yesu kuwa amelinena neno,
he went to the city of Nain.
akarudi kwenye mji uitwao Naini,
And there he found a woman
na pale akampata mama aliyekuwa na mwanao wa pekee alikuwa amekufa,
with the only son who was dead. And because of the word, the boy was able to resurrect.
na kwa sababu ya neno kijana huyu aliweza kufufuka.
And when I was reading that context, the Spirit of the Lord spoke to my heart.
Nilipokuwa nikilisoma neno hilo, Roho wa Bwana akanena na moyo wangu,
When you see that scenario of Nain,
utakapoona hali hiyo iliyokuwa kule Naini,
the people came to comfort the women.
watu walipokuja kumfariji mama huyu,
The people came to comfort the woman.
watu wakaja kumfariji mama huyu
And they helped the woman to bury the son.
na wakamsaidia mama huyu kumzika mwanawe,
But the woman did not want people to help her bury the son.
lakini mama huyu hakupenda watu wamsaidie kumzika mwanawe.
She needed a word that the son may live again.
Alihitaji neno ili mwanawe aishi mara tena.
But the people who are surrounding her, they were helping her to bury the son.
Na watu waliomzunguka walikuwa wanamsaidia kumzika mwanawe.
I want to speak to you this afternoon.
Napenda kukunenea asubuhi ya leo, labda hali yako, labda unachokipitia,
Maybe your situation, maybe what you are going through, the friends you are having today,
watu marafiki walio nao leo
they are helping you to bury your dream.
wanakusaidia kuizika ndoto yako,
They are helping you to bury your vision.
wanakusaidia kuyashika maono yako.
I have good news for you this morning that the Lord is about to speak a word, and your situation will resurrect again.
Nina habari njema kwa ajili yako asubuhi ya leo. Na Bwana anapoenda kunena neno, na hali yako itafufuka tena.
I want you to raise your hand and tell those people who have been surrounding you, giving you comfort, wanting to bury your vision.
Napenda uinue mikono yako na uambie watu hao ambao wamekuwa wakikuzunguka wakikupa faraja,
The Lord is about to release a word.
Bwana yu karibu kuliachilia neno.
You better believe in the word of God.
Afadhali uliamini neno la Bwana.
This woman, the Spirit of the Lord was telling me, most of us in the church today, they are people who are comforting them
Mama huyu Roho Bwana alikuwa ananisa wetu leo kanisani leo ni uko na watu ambao wanawafariji,
instead of pulling them with a word to enter into their destiny.
badala ya kuwapa neno la kuwaingiza kwenye hatima zao.
And the Lord was telling me, we are the youths in the church.
Na Bwana akawa ananiambia tuna vijana kanisani,
We are the girls and boys in the church.
tuna vijana wasichana na wanaume kanisani
And when they are not able to achieve their expectation,
ambao hawajapata matarajio yao,
those who are not able to get job,
hawajapata kazi zao, wameamua
they have decided to get the comforter
kupata wafariji kwa jina la
in the name of, you say, praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
The Spirit of the Lord told me, those are comforters who are escorting the woman in the city of Nain.
Bwana akaniambia hao ni wafariji tu waliomsindikiza mama kwenye mji wa Naini,
Those sponsors who are taking care of you.
au wafadhili wanaowaangalia,
Those are the men who are carrying the boy to go and bury him.
au ni wanaume wanaombeba kijana kwenda kumzika,
Those are boys who are carrying you
au ni wanaume wanaokubeba
to take you and bury The word of God.
Afadhali ulisikize neno la Bwana.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
Those are comforters.
Hao ni wafariji tu.
We have another group. The Spirit of the Lord was speaking to me.
Tunao kikundi kingine. Roho Bwana akawa ananena nami.
People ambao wamesubiri Bwana ili waweze kuingia kwa ndoa na wamekuta ni kama Mungu amechelewa, na Mungu wetu hachelewi.
Watu
Man of God, they have decided to go to start watching pornography. They are in the house of God.
wako nyumbani pa Bwana.
The Spirit of the Lord said so.
Bwana, Roho Bwana anasema hivyo.
I'm just reporting.
Ninapeana ripoti tu.
Those are comforters.
Au ni wafariji.
You don't want to believe in the word of God.
Haupendi kuliamini neno la Bwana.
You want shortcuts.
Unapenda njia za mkato.
The Spirit of the Lord is telling us this morning, we better believe in the word of God.
Roho Bwana anatuambia asubuhi ya leo, afadhali tuliamini neno la Bwana.
We better turn to the word of God.
Afadhali tuligeukie neno la Bwana.
We better put our trust in the word of God, because the word is about to speak to us.
Afadhali tuliweke na neno linaenda kutunenea.
It is the word that will take us to our destiny.
Ni neno
It is the word that will carry us through.
litakalotuwezesha.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
We have come this morning that we may assure you that the Lord is the way, the truth, and the life.
Tumekuja asubuhi ya leo ili tukuhakikishie
Do not divert your minds.
kwamba Bwana usielekeze mawazo yako,
Do not be civilized.
usiwe muungwana sana.
The Bible tells me the word of God is permanently settled in heaven.
Biblia inaniambia neno la Bwana
It can never change.
limetulia mbinguni, haliwezi badilika, haliwezi kubadilika.
Do not be transformed to the standard of this world, because the standard of this world, they are taking us to our graves,
Usielekezwe kwenye mtindo wa dunia, sababu na mfumo wa ulimwengu inatupeleka kwenye kaburi zetu,
and we will never see our destiny.
hatutaziona hatima zetu.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
The centurion man, he was not born again.
Akida hakuwa ameokoka, hakuwa Mkristo,
He was not a Christian, but he just had a funny faith in God
lakini alikuwa na imani ya kushangaza kwa Mungu.
that when Jesus speaks a word, when Jesus speaks over my servant, my life shall never be the same again.
Yesu anaponena neno, kwamba Yesu anaponena maisha yangu hayatabakia vile.
And this morning we have come to tell you that you listen to the word of God.
Asubuhi ya leo tumekuja kukwambia kwamba usikize neno la Bwana.
We are living in very dangerous time.
Tunaishi kwenye nyakati hatari, tunaishi kwa wakati wa kutisha.
We are living in very threatening times. Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
Right now, people are so afraid.
Sasa hivi watu wametishika sana,
The whole world is shaken.
ya ulimwengu wote umetikiswa.
But we thank God this morning that we are in the sanctuary of God, exalting the name of the Most High God, who has taken us through this corona thing.
Tunamshukuru Bwana asubuhi ya leo kwamba tuko kwenye madhabahu ya Bwana tukiinua jina la Mungu aliye ambaye ametuwezesha hata wakati wa korona, ametubeba kwenye gharika, ametubeba kukiwa na gharika.
He has carried us in the floods. He has carried us in the floods. Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
I work in an hospital.
Ninafanya kazi katika
And most of these things are reality.
na vitu hivi ni vya kweli,
And unless the grace of God has carried you to this day,
na neema ya Bwana isipokubeba hadi leo
you will not be anymore.
hautakuwako tena.
You have a reason this morning to click in the Word of God, to enter in the Word of God as if you will never hear it again, because the situation is worsening every day.
Unao sababu asubuhi ya leo ya kuendelea ya kulishikilia neno la Bwana, ya kulishikilia neno la Bwana, maana hali inapa kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Do not be moved. Do not be shaken.
Usitikiswe, usitikiswe,
Do not be troubled. Stand still and see the salvation of the Lord.
usifadhaike, simama imara, wokovu wa Bwana.
For the Egyptian you have seen
Maana Wamisri uwaonao hautawaona tena.
shall be no more. Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
Are you threatened by the Egyptians of Corona?
Je, unatishiwa na Wamisri wa korona?
Are you threatened this morning by the Egyptians of lack of jobs?
Je, umetishika asubuhi ya leo na Wamisri wa kukosekana kwa kazi?
Are you threatened this morning by the Egyptians of troubled marriages?
Je, umetishika leo kwa Wamisri wa ndoa ambazo zinashindwa?
Are you troubled this morning
Leo umetishika asubuhi ya leo
because of whatever kind of Egyptians?
kwa ajili ya chochote kitokacho kwa
Let us listen to the word of God, because the word of God will bring
Sikizeni neno la Bwana, maana neno la Bwana
Shall bring a difference.
Zitauleta utofauti.
You need the word of God.
Walihitaji neno la Bwana.
You don't need that big uncle of yours.
Hauhitaji ule mjomba wako mkuu,
You don't need a sponsor.
hauhitaji mfadhili,
You don't need a prophet.
hauhitaji nabii.
Prophet in the kijiji who are ministering to you at night when you leave the fellowship.
Ati manabii kijiji wanaokuhudumia usiku unapotoka kwenye ushirika
They are escorting you to your grave.
wanakusindikiza hadi kaburini mwako,
They are escorting you, comforting you, so that they may take you to the grave and your vision is dead.
wanakufariji wakikusindikiza kaburini mwako ili maono yako yafe.
But the word of God, which the Spirit of the Lord will speak over your life, it is going to direct you.
Lakini neno la Bwana ambao Roho wa Bwana atanena na maisha yako, itakuelekeza,
It is going to advance you. It is going to raise a standard for you.
itakuinua, itakuinulia kiwango dhidi ya gharika unayoona leo haitakuwa tena gharika.
And the floods you are seeing today shall be no more. You need to make a decision, church, whether to click on
Unahitaji kufanya uamuzi kanisa, ili kama utalishikilia
the temporal comforts,
ule ufadhili ama ile faraja ya muda,
the temporal comforts that you are getting from the escorters,
ile faraja ya muda ambayo unapata kutoka kwa masponsor,
or you are going to turn to the Word of God, which needs a lot of dedication.
ama utalichukua neno la Bwana ambayo inahitaji kujitoa mwingi, unahitaji kuwa magotini mwako, unahitaji kusoma neno, unahitaji kutafuta uso wa Bwana
You are to be on your knees. You are to read the Word of God. You are to seek the face of God. And it will be elevating you to your vision, to your dream, to your family dream, to your youthful dreams, to your spiritual needs.
na itakuinua kwa maono yako, kwa ndoto zako, kwa ndoto ya jamii yako, kwa ndoto ya ujana wako, kwa ndoto yako.
It will be lifting a standard for you.
Itakuwa ikiinua kiwango kwa ajili yako.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
Church, this morning, we need to make a decision.
Kanisa, asubuhi ya leo tunahitaji kufanya uamuzi, tunahitaji kufanya uamuzi, kulisikiza neno la Bwana,
We need to make a decision to listen to the word of God, to continue together, to continue in the word of God, to continue in faithfulness.
kuendelea pamoja, kuendelea na neno, kuendelea kwa uaminifu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, when I was reading about this man of centurion,
Najua nilipokuwa nikisoma juu ya huyu akida,
the servant he has sent to Jesus,
mtumishi aliyemtuma kwa Yesu,
the servants
watumishi aliyemwambia Yesu, watumishi
he had sent to Jesus,
aliyokuwa amewatuma kwa Yesu
they were people who did not understand authority.
ni watu ambao hawakuyafahamu mamlaka.
And most of the time, as the children of God,
Na muda mwingi kama watoto wa Mungu,
because you don't want to read the word of God,
kwa sababu hatupendi kulisoma neno,
because you don't want to take your time and pray,
kwa sababu hatupendi kuchukua muda wetu kwa maombi,
because you don't want to be in the fellowship of the saints,
kwa sababu hutaki kuwa kwenye kusanyiko ya wateule,
you keep on sharing your secrets
unaendelea hata kushiriki siri zako
to people who don't understand the authority of the word of God, neither understand the power of Jesus.
na watu ambao hawaelewi mamlaka ya Bwana ama nguvu za Yesu.
You like sharing so much your situation to people who do not understand the authority of Jesus.
Unapenda kushiriki hali yako na watu ambao hawaelewi mamlaka ya Yesu.
Unaona watumishi wakati walipoenda kwa Yesu, wakaanza kusema, Yesu, unajua huyu mtu aliyekufa, bosi wake alikuwa mzuri, alitulijengea hata sinagoge, alitutendea mambo mazuri kama taifa. Nani alikuwa amewatuma kusema mambo kama hayo? Waliambiwa muite akuje aseme neno, mtumishi wangu apone. Wewe umeanza kupeana ujumbe wako kwa watu wasiotambua mamlaka, wanaenda wakisema, alituambia ni kama kwa sababu ya corona economy imebadilika na pastor lazima understand ili tithe iende chini. Watu wasioelewa neno la hekima, neno la mamlaka, unawaeleza in the name of tuna share.
Wakaanza kusema ametujengea sinagogi, anapenda taifa letu. Those were information which were irrelevant.
Peana habari ambao haikufaa kwa wakati huo.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
The issue that time was the servant to be healed.
Ama jambo wakati huo, jambo jambo.
Wakati ule jambo ilikuwa mtumishi apone. Ushuhuda wa kwamba alijenga sinagoge ulikuwa baada ya miujiza kupatikana. Watu ambao umetuma wamechelewesha baraka zako kwa sababu wameenda kuleta mshene badala ya kuambia Yesu ninataka mchumba. Watu ambao umetuma wamepelekea Yesu mshene badala wamwambie ninataka kazi. Watu ambao unatuma leo wamepeleka mshene badala waambie Yesu unataka ploti ya kujenga. Namwambia wewe una manage hii corona. Si Reverend apunguze tithe. Si hata yeye anaelewa. Si. Hata nilisikia ameanza mambo ya miradi. Si. Hao watu watachelewesha muujiza wako, na utaona wale watu ambao wameshika neno na wanaendelea in season and out of season, wanakupita ukiwa umesimama. Afadhali uache kutumia watu. Wakati ile nguo ya hekalu ilipasuka katikati, wote tulipatiwa access, tukaambiwa ingia useme. Mbona unatumia watu kama Maria? Maana uelewi mamlaka yako ni aina gani. Si hata usiku saa 3 hivi, saa 4, kuna ndugu na dada umesumbua na simu ndio kuencourage roho yako ipande ndio ufike kanisani. Karibu kufa na umeanza kusema nisaidieni na maombi. Daudi niweke kwa maombi. Ukienda hiyo prayers, aki tayari wewe ni Mkatoliki kama mimi. You better come to your pastor kuombea salvation ya Wapentecost. Yaani wewe huwezi toka kwa nyumba ya mama mwenzako ukipeleka moshene in the name of akusaidia na maombi. Mkatoliki. Praise the name of the Lord. Na huyo Mkatoliki wako atakuja, acha nimuite Maria, maana hapa kanisani kuna Maria. Huyo Maria wako atakuchelewesha, maana hajui kuongea. Acha nikuambie, huyo Maria wako ni kigugumizi kama Haruni. Ataenda hata kusema na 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 na. Yesu apite atendee mwingine muujiza. Yesu tena ainuke kama kile kisima cha ilikuwa cha Bethsaida. Acha tena na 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 upitwe. Na wewe ni kila saa na dada sioni mabadiliko, anakwambia Mungu wako karibu kuongea. Mungu gani? Anangojea Yesu na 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 na. Jamani, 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 watu wa Maria tuko wengi hapa kanisani. Kwa nini usiende mbele ya Mungu? Wakati nguo ya hekalu ilipasuka, kila mtu alipata access. Hata mimi nimepata access. Nataka niingie ndani ili Bwana azungumze neno na mimi direct, ili ukoma wangu upone. Ninatamani asubuhi ya leo nimeingia ndani ya hekalu. Sitaki kutumia Maria, sitaki kutumia Yusufu, sitaki kutumia Reverend. Mimi nataka niingie mwenyewe, nijisikilie neno la unabii, nisikie Bwana akiongea na mimi. Mimi nataka niingie mwenyewe, sitaki Reverend, sitaki Maria, sitaki Godfather, nataka Yesu mwenyewe atabiri kwa maisha yangu, mambo yangu yabadilike, nianze kuwa jinsi nilivyotazamia kuwa. Jeremiah 29:11. Nasikia Bwana akisema, ninajua mawazo ninayokuwazia ukiwa ndani ya hiyo hekalu, si wakati umetuma Maria. Kuna tofauti. Wakati unatuma Maria, haelewi unabii wa hekalu.
Nikupatie mwisho wako. Maria atatoa wapi maneno ya aina hiyo? Huyo unayetumanga, huyo utoki kwa simu yake na kuchange to WhatsApp to status, ndio watu waweze kuelewa uko hali gani, angalau wakuombee. Leo ukiweka hii status, leo unaweka hii maneno, angalau Maria wako, there are many Marias, wakuzwe, watume kamustari kakutie moyo, usianguke. Utaendelea hivyo mpaka lini? Wakati nguo ya hekalu ilipasuka katikati, tuliambiwa ingia usikie sauti ya Bwana, ingia usikie neno la unabii wako, ingia usikie mapenzi ya Mungu, ingia usikie tuko wakati gani. Na the Spirit of the Lord ananiambia kwamba ni vibaya sana mtoto wa Mungu kuishi kama uelewi uko nyakati gani. Afadhali ukuwe kipofu na kiziwi na ule haongei anaitwa nani? Bubu. Roho anasema katika hekalu lake utajieleza vizuri vizuri sana, na utapokea kilio cha moyo wako. Naomba tusimame kwa miguu yetu.